Mmefanya homework?
Ndiyo.
Mmekula?
Ndiyo.
Mnafanya nini kwenye TV hapo? Hebu tokeni hapo.
Ukali una faida gani?
Ukali.
Mm.
Ukali, tukizungumzia ukali, ukali ni karipio, unaelewa? Una faida ya kumfanya mtu kuhofu, lakini kuhofu katika lipi au kuogopa? Sawa?
Mm.
Unapomkemea mtu katika jambo ambalo analifanya si zuri, hasa kwa mtoto, hilo ni katazo.
Mm. Mm. Mm.
Anajua kabisa kwamba jambo hili si sahihi na jambo hili si zuri.
Mm.
Sawa? Lakini wakati mwingine ukali huo huo kama utatumika vibaya, unamtia hofu mtu mwingine hata wa kujifunza au kupokea kitu chochote kile ambacho mzazi au mlezi anakitoa kwa mtoto wake. Kwa sababu ikifika wewe wewe wewe, afanye kizuri ni kumkaripia tu, ni kumkaripia.
Mm.
Hapo humjengi, unambomoa.
Okay.
Kwa hiyo lazima kuwe na kiasi, ni wapi unafanya karipio, ni wapi unazungumza katika hali ya utaratibu ili kumjenga na kumsaidia mtu. Sasa wakati mwingine unaweza kukuta kwenye familia tuna misi hayo, hatufanyi hayo au tunakuwa wakali tu.
Mm. Mm.
Wakati mwingine hatusikilizi. Sasa tunadhani tunarekebisha, lakini kumbe tunazidi kubomoa. Na mtoto akishakuwa na hofu hakusikilizi tena, na hata unachomrekebisha maana hawezi kurekebika. Kwa hiyo tunaona kwamba ukali una faida na ukali una hasara pia. Kwa hiyo lazima ubalance. Unaweka ukali kwenye nini? Unafanya karipio la nini? Sawa? Na unakuwa uko polite, unatumia lugha nzuri kwa lipi ili kumrejesha, ili kumweka sawa.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Lakini pia utaangalia pia kwa sababu kuna watoto wengine wanakuwa wako clue, unamfanya clue kwa ukali. Akishazoea sauti ya mama ya baba ni wewe wewe wewe, na yeye hivyo hata kusema wewe hawezi kujali tena. Kwa hiyo ni lazima kuangalia ni wakati gani na namna gani unaweza kuitumia.
Na inaweza pia ikamwathiri pia katika interaction ya watu wengine, si ndivyo? Inawaathiri kivipi sasa?
Yeah. Mtu ambaye amelelewa katika hali ya karipio, ndio maana tumeweza kuona hata wale wengine ambao wameishi katika makaripio wakishakuwa na familia zao kutoka kule chini na waathiri pia hata wanapokuwa juu wanakuwa wakali.
Mm. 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 Mm.
Na ndio maana siku moja nimewahi kupokea kesi moja, alikuwa analalamikiwa mama mmoja kwamba yeye ni muda wote yuko hashi yuko hashi, lakini tulivyochipu ini sana kuangalia huyu mama alitoka kuwa msichana wa kazi.
Mm.
Kwa hiyo alikutana na mama ambaye kila wakati ni ukali ni ukali. Unajua ukitoka kule chini ukiadapt hiyo hali unafikiri ni sehemu ya maisha.
Mm.
Kwa hiyo maelekezo yako wewe yote yanakuwa kwa staili hiyo.
Mm.
Kwa hiyo unaweza kukuta vitu ambavyo vimefanya mtu kule chini kabisa vinamuathiri mpaka baadaye anapokuwa mkubwa.
Mm.
Umenielewa?
Sawa sawa, kweli.
Kwa hiyo ndio maana tunataka kusema katika maelekezo, katika ufundishaji, katika urekebishaji wa tabia ni lazima pia kuwe na lugha nzuri, kuwe na polite language wakati fulani, lakini kwenye makatazo kuwe na ukali, kwa maana mtu ajue kabisa kwamba hiki hakitakiwi kwenye familia, lakini hata kwenye jamii pia ukikifanya kibaya, jamii inaweza ikakaripia, ujue kwamba hiki kwenye jamii hakitakiwi.
Mm. Tukiangalia wazee wa zamani walikuwa na ukali na walikuwa hata hawana hata ile bondi ambayo baadaye tutakuja kuiongelea kuhusu bondi. Walikuwa hawatengenezi hata ile bondi ya baina ya mtoto na mzazi kwa sababu ya ukali wao. Lakini pia ukiangalia ule ukali pia uliwasaidia tofauti na sasa hivi. Kwa nini?
Hapana. Si kama kweli wale wazazi wa zamani walikuwa hawana ule ukaribu au kutengeneza bondi.
Mm.
Hapana, walitengeneza bondi na walikuwa wakali, na wakati mwingine sasa mimi nikupe experience kwangu.
Mm. Mhm.
Mimi nilikuwa nikiharibu nikikosea, mzee wangu ananitandika sana.
Mm.
Lakini baadaye jioni wananiita, hebu muite fulani aje, muite.
Mm.
Unajua kwa nini nilikuchapa? Anaelezea. Nilikuchapa kwa sababu hivi na hivi sio vizuri.
Anakuelezea.
Unaona wale watoto wa fulani, wale wameharibika kabisa, wale wanavuta bangi, watoto hawana msaada nini kwa sababu.
Mm.
Kwa hiyo sipendi we mwanangu we hivi.
Mm.